Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Dar es Salaam Young Africa kupoteza robo fainali katika michuano ya Mapinduzi Cup na hatimaye wameondoshwa baada ya kufungwa goli 3-1 dhidi ya APR. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema Babacar Sarr amemind vibaya mno, alitaka aanzie kazi kwao baada ya Young Africa kupoteza kwa goli 3-1 na kuondoshwa kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup katika mbio hizo za kuwania milioni 100. Simba wanao kibarua dhidi ya Jamhuri hapo kesho. Yeye anasema kukosekana kwa Young Africa kwenye mashindano haya baada ya kuondoshwa, usajili mpya wa namba 6 wao Babacar Sarr amemind vibaya mno kwamba kazi alitaka aanzie kwao. Lakini pia amesema kocha bora ni mataji, sio mpira mzuri. Kocha bora ni kocha ambaye anaiwezesha timu kutoa mataji. Kigezo cha timu kucheza vizuri situmii kama kigezo cha timu bora. Timu bora ni ile inayoshinda mataji bila kujali ni mataji aina gani. Nabi alionyesha kama yeye ni kocha bora kwa upande wa Gamondi, haoneshi dalili bora. Ngao ya Jamii alipoteza na leo pia amepoteza robo fainali ya Mapinduzi Cup. Robo fainali nyingine ambayo amepoteza. Hili lilikuwa ni taji ambalo huenda wangelipata wangeweza kuvuna zaidi ya shilingi milioni 100 baada ya kuwa mshindi wa Mapinduzi Cup, kwa maana ni zawadi na donge nono kabisa ambalo mshindi atalibeba. Sasa afisa habari huyo wa Simba ambaye wamejinadi, mashabiki wa Simba kwa sasa wanazidi kuwatania sana mashabiki wa Young Africa baada ya kupoteza robo fainali hii, ikiwa ni mara ya kwanza Young Africa kukubali kufungwa na APR, huku wakiondoka na shilingi 750,000 kwa mchezaji wao ambaye amechukua mchezaji bora wa mechi ikienda kwao tena na shilingi 750,000, huku wananchi wakiambulia shilingi 200,000 za mchezaji bora aliyecheza fair play kwa Gift Fred. Nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Ahmed Ally? Je, Babacar Sarr angeweza kufanya makubwa kwenye Mapinduzi Cup iwapo angekutana na Yanga?